Unatamka kufirwa, unatamka, unatukana matusi kiasi hicho kwamba huyu alifanyiwa mambo mabaya gerezani, kuingiliwa kinyume na maumbile. Huku ni kukosa Roho Mtakatifu. Na nilizungumza hivi kile kipindi ambapo unafanya interview, nilizungumza hekima mzee wangu inaenda wapi? Nilisema na wewe habari ya Gwajima mzee wangu, mimi ni miongoni mwa watu ambao ninakukubali sana Hananja, mchungaji Hananja, mimi nakukubali sana. Nilisema na wewe public baada tu ya kuwa unafanya interview kuhusiana na Gwajima na watu wake. Katika vita ya Gwajima ulifanya interview ukaongea mambo mazito sana, ulianza kumkandia Gwajima mzee Hananja. Nikakwambia mzee, kwa nini askari mwenzako unataka kumuua? Kwa nini askari mwenzako unamshambulia tena mbele ya maadui zake, ambaye wewe mwenyewe ni mtu yule yule ambaye ni mchungaji? Kuna nini nyuma yake? Hekima imekosekana vipi? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa mzee, unapaswa kuwa na majibu ya hekima katikati ya viongozi wa dunia na katikati ya viongozi wanaokutazama na kwa namna yote ya wafuasi wanaokutazama. Nilikwambia mzee, hekima inaenda wapi? Na nikajua hii itakuwa ni mistake, lakini leo mzee wangu umerudia tena, mzee Hananja. Mimi nikusihi mzee Hananja, rejea kwenye hekima yako. Wapo vijana wanakufuatilia, angalia unachokiandika, unaharibu ulipowajenga kwa miaka mingi. Wewe una taasisi ya kusaidia vijana. Ikiwa maneno kama haya mzee Hananja unaweza ukayaandika public, hawa vijana wanaokufuatilia wanapopatwa hasira na jaziba, wanaojiita watumishi wafanye nini? Nazungumza kwako mzee Hananja, ikiwa una uwezo wa kuweza kuandika maneno mazito ya hovyo ya kukosa hekima public, watu wanakufuatilia wenye umri mdogo, na wewe ni leader, una taasisi ya kusaidia vijana wenye uraibu wa madawa ya kulevya, tunaokuamini na kukufuatilia, lakini unawezaje kuandika maneno haya? Hawa vijana wafanye nini? Biblia sema msingi ukiharibika mwenye haki afanye nini? Mzee Hananja, hekima yako ya uzee iachilie hekima ya Biblia. Hekima ya uzee inaenda wapi? Nilisema na wewe hata kipindi cha Gwajima wanakufanyia interview, unatakiwa kuangalia wewe ni kiongozi, wewe ni mlezi wa vijana na watu wazima na wenye uraibu wa madawa ya kulevya. Unapofanya interview watu wengi wanakutazama. Kwa Gwajima ukajibu isivyo, ikawa kama unamgandamiza, ni kama unasema uawe, ni kama unasema mpigeni. Nikakwambia mzee, hiki ulichokifanya sio hekima, na hata hili nalo umefanya tena kwa Mbarikiwa. Mzee, hekima yako iko wapi? Iondoe hekima tu ya kibibilia basi tuiache, kwa sababu ni masuala ya imani. Njoo kwenye hekima ya uzee. Maneno kama haya sisi vijana wako tunaokuwa juu chini huku tunaokutazama, vipi hicho kizazi unachotaka kukiacha kina uwezo wa kuandika maneno makali kama haya, ya kwamba una hamu ya kwenda kumwingilia kinyume na maumbile Mbarikiwa, kwa sababu ya kukukwaza mzee, kwa sababu ya hasira. Hujaelewa kwamba Biblia inasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Na usifa saikolojia ya falsafa za ulimwengu na misingi ya kuwa kama kiongozi kama wewe, hujui kwamba hauwezi usifanye maamuzi wakati wa hasira. Mzee wangu, nini kinaendelea kwenye maisha yako? Ukiwa kama mzee katika jamii, umevunja maadili ambayo unayapigania, umevunja maadili ya hiyo taasisi. Na hapo nilizungumzia kuhusu taasisi unayoiongoza, lakini kiongozi wa taasisi kubwa kama hiyo imejikita kwenye engo ngumu kama hiyo, ukupaswa kuonyesha udhaifu mkubwa kama huo. Hata kama ungekataa katika lile vazi, kile cheo cha uchungaji, mzee wangu, hapo umeenda wrong. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza kabisa niwasalimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Na leo tena nimekuja tena nikiwa ninayo neema ya kusema pamoja na wewe. Lakini kabla ya yote nichukue nafasi kuwashukuru watu wote duniani ambao mmenikosa hapa kwa muda mrefu. Lakini kwa neema ya Mungu leo ninarudi tena kwa ajili ya kukwambia kwamba tumekaribia nyumbani. Mambo yote yanayoendelea, mambo yote yanayopita, yanayozidi kutendeka katika dunia hii, yote yanaashiria ya kwamba mfalme wa falme yuko mlangoni, anakuja katika utukufu wake, anakuja kuihukumu dunia. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa kuwa macho, tujiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Ninakuja tena kuendelea kukwambia tumekaribia nyumbani, safari yetu ya kwenda mbinguni iko karibu kuiva na Tayari mfalme wa wafalme anapiga kelele ya kwamba ninakuja, jiandaeni. Je, umejiandaa? Kabla ya yote niseme hivi, nilikuwa kimya sana kwenye madhabahu, na kwa sababu nimekuwa kimya sana kwenye madhabahu na sikupokea simu za mialiko ya mikutano kwa muda mrefu, nilizuia simu kuto kupokea namba ngeni yoyote kwa sababu za kiusalama. Kwa hiyo takribani mwaka mmoja na miezi karibia 8, mwaka mmoja miezi karibia 8 au 7, sipokei namba za simu za watu, huduma ngeni, mikutano, wachungaji. Kwa hiyo nilikuwa nimekataa kabisa kwa maana kubwa kwa ajili ya usalama. Sasa kwa neema ya Mungu tena Bwana amenipa majira ya kusema sasa tena twendeni tukatumike pamoja. Kwa hiyo niko tayari watu wote duniani kupokea simu ya watu ambao mnataka nije kutumika huko, wachungaji ambao mmepiga simu kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya mialiko, mkanikosa kiukweli, na wengine ambao walibatisha wale ambao nilikuwa nimesave namba zao, niliwaambia huduma yangu imejaa, na hii yote ni kwa sababu ya hekima za kiroho. Kwa hiyo niliweza kutangaza hili kwa makusudi sana, na mnaelewa hapa katikati kuna nini kilitokea katika safari yangu ya dhoruba, mara kushtakiwa, kesi mbalimbali zilitokea. Kwa hiyo ilikuwa na sababu za msingi kabisa kufanya hivyo, lakini namshukuru Mungu sana kunipatia nafasi hii. Kwa hiyo natangaza tena kwa mara nyingine, wale wachungaji ambao mnatafuta huduma, tushirikiane katika huduma kwenye mikutano tena kama miaka mingine, kwa sababu kama mnavyofahamu nilikuwa na mikutano kuanzia mwezi wa 12 mpaka wa 12. Unakuta orodha ninakaa mikoani naunganisha huko, sifiki nyumbani, unakuta ni muda mrefu, hata miezi mitatu minne. Ni mtu wa kuunganisha wiki hadi wiki, mwezi hadi mwezi, naunganisha hivyo. Sasa ninarudi tena kwenye madhabahu na tayari nitatoka hapa nitakuja kwenu. Kwa hiyo piga sasa simu hizo kwa ajili ya huduma. Wewe mchungaji ambaye umetafuta namba yangu ya simu kwa ajili ya huduma yako, mkutano, tulete tena injili yenye uamsho. Ninarejea tena katika madhabahu. Karibuni sasa tena. Tumia namba hizo hapo za simu, hasa hasa kwenye WhatsApp. Tuma message. Ukituma message, elezea unahitaji nini, maanake muda mwingine kupokea ni changamoto. Simu ni nyingi sana, lakini piga simu. Ukiona simu inaita tu, labda naweza nikawa kwenye maombi au private sehemu, unaweza ukatuma message na Bwana atakubariki. Nitakupigia kwa wakati ambao ni mzuri zaidi, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana. Sasa leo niko hapa na ujumbe ambao nataka nizungumze. Baba, ninakushukuru tena kwa nafasi ya pekee umenipatia wewe, mimi na mtazamaji na msikilizaji wangu, tunapoenda kuumega mkate wa uzima, nitumie kama chombo chako kipasacho sauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Katika somo langu la siku ya leo ninasema ulimi usiozuiwa ni moto unaoteketeza maisha. Narudia tena, ulimi usiozuiwa ni moto unaoteketeza maisha ya watu. Katika kitabu cha Waefeso 4 na ule mstari wa 29, Biblia inasema neno lolote baya lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema kwa kujenga. Mtu yeyote anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, siku ya kwanza unapompa Yesu maisha yako, unafanyika kuwa kiumbe kipya kuanzia mwilini pamoja na rohoni, pamoja na kinywa chako kinakuwa kimeokoka. Kama kwenye kinywa chako ulikuwa unatukana watu kwa namna yoyote ile, unapokasirishwa unaanza kuto kuwatukana na kuto kutukana na kuto kusema maneno mabaya, kwa maana unakuwa umeokoka. Kwa hiyo Biblia inasema unapokuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa kiumbe kipya, na unapokuwa kiumbe kipya, Biblia inasema usitamke neno lolote baya kwenye kinywa chako, isipokuwa neno utakalotamka liwe neno lenye kujenga. Usitamke neno lolote litakalo najisi hekalu lako la kiroho, hekalu lako la mwili. Unapookoka, unapokuwa mtumishi wa Mungu, tayari mwili wako, ukisoma katika Wakorintho, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unapokuwa umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mwili wako na roho yako ndani yako na kinywa chako unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya, na mwili wako unakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Anakaa Mungu ndani yake, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kuketi kwenye hekalu linalotolea kwenye kinywa chake maneno machafu. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, umeokoka, wewe ni mzee wa kanisa, umeokoka, Lakini kinywani mwako bado unanena maneno mabaya au unatukana unapokasirishwa, hapo bado hujaokoka, hapo bado unamtumikia shetani, hapo bado hauwezi kuwa unatumika na Roho Mtakatifu, hauwezi kukaliwa na Roho Mtakatifu ndani yako kama unanena maneno mabaya. Yeyote ambaye anajiita mtumishi na bado anatukana, bado anasema maneno mabaya, bado hajabadilisha kinywa chake, bado hajajikana, huyo anatumiwa na shetani. Kwa hiyo kama ukikasirishwa, unashindwa kujikontrol, unajikuta unanena maneno mabaya au unatukana, wewe utakuwa bado unamtumikia shetani. Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako, maana unapookoka unafanyika kuwa kiumbe kipya, na mwili wako na roho yako na kinywa chako linakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata maneno hili hekalu linayoyatoa yawe maneno yenye busara, yenye kujenga. Biblia inasema ukiona mchungaji anapokasirika anatoa maneno mabaya, huyo sio mchungaji, huyo anatumiwa na shetani. Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yake. Watu wa Mungu hawaneni maneno mabaya, watu wa Mungu hawatukani. Hebu nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Nimeshuhudia, nimeona hapa katika muda uliopita hapa, nilikuwa kimya, nimeangalia kwenye mitandao nikasoma habari ya page, ujumbe mzito ambao kila mtu alishangaa. Mimi nilishangaa, nikakutana na ujumbe wa mchungaji ambaye ninampenda sana, ni mzee wangu ambaye ninampenda sana, anaitwa Hananja, mchungaji Hananja. Huyu mzee yuko vizuri kwenye mambo mbalimbali, alikuwa duniani kule, Mungu akamwokoa na sasa anamtumikia Kristo katika uzee wake kwa namna jinsi alivyo. Lakini jambo ambalo limetokea, aliposti ujumbe mmoja ambao uliacha taharuki na umeacha taharuki mpaka leo, kwa sababu amekwazana na mchungaji mwenzake anaitwa Mbarikiwa. Mchungaji Mbarikiwa alizungumza akasema, kwa nini wachungaji hawa wanakuwa machawa? Neno chawa ni kuwa mpambe, sio tusi. Kwa hiyo Mbarikiwa, kuna watu wanamshambulia, lakini hakukosea katika Biblia, kwa sababu neno chawa ni kuwa mpambe, ni kama kuwa wakala au kuwa msemaji wa tajiri au wa mtu fulani ambaye anakupatia nguvu au mwakilishi, au ni kama vile ambavyo unavyoona sisi wachungaji, sisi ni wasemaji wa Yesu Kristo kupitia neno lake, au tunaweza tukasema sisi ni wapambe wa Yesu Kristo. Unaweza ukaitumia hiyo lugha yako ya kutuita machawa wa Yesu, ni machawa wa Mungu, wapambe. Lakini Yesu ukilileta hilo neno kwamba sisi tuwe wapambe, bado linakataa, kwa sababu Yesu hata umpambe vipi, kama hakuna ukweli ndani yako, hata hizo kupamba kwako hakumsaidii, kwa sababu Yesu amepambwa na kupambwa, akapambika, amejipamba, amejitosheleza. Hata uende na sifa zako za kumpamba, kumpromote kwa namna yoyote, Yesu asemewi, Yesu atetewi. Kwa hiyo Mbarikiwa akazungumza akasema, kwa nini hawa watu wanaonekana kuwa ni machawa au wapambe wa serikali au wa viongozi? Sasa huyu mzee kwa namna ya level ya tai yake ya uchungaji aliyonayo kwa muda mrefu, alikuja na ujumbe wa hasira, na ninajua kwamba kilichosababisha Hananja akawa na hasira kiasi hicho ni kwa sababu hapo katikati kuna mambo yalijitokeza, na hili jambo limetokea, limekuja kwake tena. Kwa hiyo hakuvumilia. Ule ujumbe wa Hananja ulikuwa ni wa ajabu, lakini alitumia neno moja la kutisha linaloitwa kufirwa, ambalo liko kwenye Biblia. Biblia yenyewe inasema wala wafilaji hawataulisi uzima wa milele, yaani wale wanaoenda kinyume na maumbile, wanaofanya matendo hayo. Sasa mchungaji Hananja ametililika, anamwambia Mbarikiwa, wewe ni unafirwa. Mchungaji Hananja amesema unafirwa. Kwa hiyo neno kama hili kumwambia mchungaji mwenzako ni hatari. Kwa hiyo Mbarikiwa alipelekwa kufirwa ndani ya gereza, alifanyiwa matendo mabaya ya kuingiliwa kinyume na maumbile gerezani. Kwa hiyo ni neno ambalo alilitumia huyu mchungaji Niliacha taaluki kwa sababu kwa uzee wake na kwa nafasi aliyo nayo hawezi kustahili kuongea kitu kama hicho tena public. Ni mzee ambaye ana wajukuu na sisi kwake tunajifunza, tunatakiwa kuweza kuelewa hekima itoke kwake. Lakini cha ajabu kumetokea jambo la sintofahamu kwa mchungaji, na anaandika public, ana wafuasi wengi ambao walikuwa anawahudumia. Cha ajabu amejikuta amefanya mambo mabaya kiasi kwamba hata wale ambao walikuwa wanamheshimu, hata wale ambao walikuwa wanamfuatilia wameshusha heshima yake. Na kwa sababu hiyo niweze kusema kwamba mchungaji Hananja, Mungu akusaidie, maana hatua uliyoionyesha ni hatua ya kutokukaliwa na Roho Mtakatifu. Maneno mabaya tena yanaenda public, tena wewe ni mzee wa kuigwa, mzee mwenye hekima. Maanake wewe ndio unapaswa kuwa mwenye hekima kuliko sisi vijana. Labda sisi vijana ambao tunachipukia katika utumishi, kwako wewe tunasema ni tunachipukia kwako kwa sababu ni mzee. Sasa tungeweza labda kukukosea, so bado tunakuwa, lakini si wewe ambaye ni mzee kuandika maneno haya kwenye peji yako. Kuna vijana wadogo wanakufuatilia na kumwambia mchungaji mwenzako, hata kama kweli alifanyiwa hayo mambo, lakini ilikuwa sio jambo la kumdhalilisha, kwa sababu unajua yule anachunga, ana watoto wake wa kiroho, ni mchungaji wa kanisa. Lakini hata wewe mwenyewe una taasisi ya kuzuia watu wanaohangaika na madawa ya kulevya na watu mbalimbali. Maanake wewe ni mshauri unayesaidia watu kutoka kwenye changamoto, wanaotamani kujiua. Maanake ni kama rida, kiongozi wa kiroho uliyebadilika na kugeuza jamii yako, lakini cha ajabu umeirudisha jamii kwenye mambo mabaya. Unatamka kufirwa, unatamka, unatukana matusi kiasi hicho kwamba huyu alifanyiwa mambo mabaya gerezani, kuingiliwa kinyume na maumbile. Huku ni kukosa Roho Mtakatifu. Mambo kama haya tunapoyaona tujue kwamba ni ishara mojawapo za kukosa Roho wa Mungu. Kiona mtu anaweza akatukana hivyo hadharani namna hii, ujue kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Kwa maana neno limetuambia hapa, neno lolote baya lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema kwa kujenga. Kwa mchungaji Hananja, ninakushauri hata usiporudi public, unaweza ukatafuta amani na mtumishi mwenzako Mbarikiwa. Kuwa na uadui haina maana. Nyinyi wote ni askari wa Bwana. Haiwezekani mkawa maadui kwa namna hiyo. Shetani amewajaribu na ninyi tayari mmetengeneza uadui. Hapa hatutajenga, tunabomoa. Wapagani wanatushangaa tena, mliovaa kola za uchungaji, kola za uchungaji, mnatambulisha nyinyi mnachunga watu. Kwa nini kuwepo na maneno mazito kiasi hicho? Huku ni kuonyesha kukoswa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili ninasema kwako mzee wangu, kaa chini utafakari kidogo. Umeshusha heshima yako, umebomoa mahala ambapo mmepajenga kwa kile umekifanya, maana tulitarajia kuona hekima inatoka kinywani. Na nilizungumza hivi kile kipindi ambapo unafanya interview, nilizungumza hekima, mzee wangu, inaenda wapi? Nilisema na wewe habari ya Gwajima, mzee wangu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao ninakukubali sana Hananja, mchungaji Hananja, mimi nakukubali sana. Nilisema na wewe public, baada tu ya kuwa unafanya interview kuhusiana na Gwajima na watu wake. Katika vita ya Gwajima ulifanya interview ukaongea mambo mazito sana, ulianza kumkandia Gwajima, mzee Hananja. Nikakwambia mzee, kwa nini askari mwenzako unataka kumuua? Kwa nini askari mwenzako unamshambulia tena mbele ya maadui zake, ambaye wewe mwenyewe ni mtu yule yule ambaye ni mchungaji? Kuna nini nyuma yake? Hekima imekosekana vipi? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa mzee, unapaswa kuwa na majibu ya hekima katikati ya viongozi wa dunia na katikati ya viongozi wanaokutazama na kwa namna yote ya wafuasi wanaokutazama. Nilikwambia mzee, hekima inaenda wapi? Na nikajua hii itakuwa ni mistake, lakini leo mzee wangu umerudia tena, mzee Hananja. Mimi nikusihi mzee Hananja, rejea kwenye hekima yako. Wapo vijana wanakufuatilia, angalia unachokiandika, unaharibu ulipopajenga kwa miaka mingi. Wewe una taasisi ya kusaidia vijana. Ikiwa maneno kama haya mzee Hananja unaweza ukayaandika public, hawa vijana wanaokufuatilia wanapopatwa hasira na jaziba, wanaojiita watumishi wafanye nini? Nazungumza kwako mzee Hananja, ikiwa una uwezo Wa kuweza kuandika maneno mazito ya hovyo ya kukosa hekima public, watu wanakufuatilia wenye umri mdogo, na wewe ni leader, una taasisi ya kusaidia vijana wenye uraibu wa madawa ya kulevya tunaokuamini na kukufuatilia, lakini unawezaje kuandika maneno haya? Hawa vijana wafanye nini? Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye haki afanye nini? Mzee Hananja, hekima yako ya uzee iachilie hekima ya Biblia. Hekima ya uzee inaenda wapi? Nilisema na wewe hata kipindi cha Gwajima wanakufanyia interview, unatakiwa kuangalia wewe ni kiongozi, wewe ni mlezi wa vijana na watu wazima na wenye uraibu wa madawa ya kulevya. Unapofanya interview watu wengi wanakutazama. Kwa Gwajima ukajibu isivyo, ikawa kama unamgandamiza, ni kama unasema uwawe, ni kama unasema mpigeni. Nikakwambia mzee, hiki ulichokifanya sio hekima, na hata hili nalo umefanya tena kwa Mbarikiwa. Mzee, hekima yako iko wapi? Iondoe hekima tu ya kibibilia basi tuiache, kwa sababu ni masuala ya imani. Njoo kwenye hekima ya uzee. Maneno kama haya sisi vijana wako tunaokuwa juu chini huku tunaokutazama, vipi hicho kizazi unachotaka kukiacha kina uwezo wa kuandika maneno makali kama hayo, ya kwamba una hamu ya kwenda kumwingilia kinyume na maumbile Mbarikiwa, kwa sababu ya kukukwaza mzee, kwa sababu ya hasira. Hujaelewa kwamba Biblia inasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Na usifa saikolojia ya falsafa za ulimwengu na misingi ya kuwa kama kiongozi kama wewe, hujui kwamba hauwezi, usifanye maamuzi wakati wa hasira. Mzee wangu, nini kinaendelea kwenye maisha yako? Ukiwa kama mzee katika jamii, umevunja maadili ambayo unayapigania, umevunja maadili ya hiyo taasisi. Na hapo ulizungumzia kuhusu taasisi unayoiongoza, lakini kiongozi wa taasisi kubwa kama hiyo imejikita kwenye engo ngumu kama hiyo, ukupaswa kuonyesha udhaifu mkubwa kama huo. Hata kama ungekataa katika lile vazi, kile cheo cha uchungaji, mzee wangu, hapo umeenda wrong. Wakolosai 3 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: acheni matukano na maneno machafu vinywani mwenu. Ninarudia tena, Wakolosai 3 mstari wa 8 anasema acheni matukano na maneno machafu vinywani mwenu. Mzee Hananja na wazee wengine na vijana wengine ambao mnataka kuwa mfano kwenye jamii, hata kama umekasirishwa kiasi gani, enyi viongozi. Nilimuona pia mzee rafiki yangu huyu msemaji wa serikali Msigwa, maneno mabaya Msigwa, nilimwambia ukiwa kama leader, ukiwa kama kiongozi, maneno machafu hayafai, matukano. Kiongozi unaongoza watu wenye umri, wanakufuatilia wenye umri mdogo na wenye umri mkubwa, wanahitaji kujifunza kwako kama kiongozi. Kiongozi hutakiwi kufanya maamuzi wakati wa hasira. Ndio maana Biblia inasema acheni matukano na maneno machafu vinywani mwenu, katika Wakolosai 3 mstari wa 8. Hakuna mtu anayewahi kujengwa kwa kutukanwa, kutukanwa matusi. Hayupo mtu anayejengwa kwa kutukanwa matusi. Huwezi ukamwonya Mbarikiwa au kwa yule aliyekukosea kwa kumtukana, ukazani kwamba ukimtukana kwa matusi utakuwa umemjenga. Utakuwa unabomoa, utakuwa unabomoa, utakuwa unabomoa. Matusi yanavunja heshima, yanaharibu mahusiano, yanazima roho ya Mungu ndani yako. Ukimtukana mtu hujarekebisha kosa, umeongeza jeraha. Sasa mimi nasema mzee Hananja na Msigwa, kwa mfano ulimuita yule sijui nani nani, ni ndege fulani hivi au mnyama fulani hivi, ukambatiza mtu kwa hasira, kwa sababu ya hasira. Kwa nasema kwenu ninyi, hayo maneno yanajenga, yanavunja heshima, yanaharibu uhusiano, yanazima roho wa Mungu ndani yako. Ukimtukana mtu hujarekebisha kosa, umeongeza jeraha. Ni mambo mangapi yameongeza jeraha kwenye jamii kwenye mambo kama haya? Mzee Hananja, mzee Msigwa, msemaji wa serikali, hebu angalia ulipofanya kile kitendo kumuita sijui nini, eh? Ilijenga, ulileta majeraha kwa jamii yako mwenyewe. Mzee Hananja, ulipomtukana Mbarikiwa ulijenga, maana yake ulileta majeraha kwa jamii yako yenyewe, hata ile ambayo inapingana na Mbarikiwa iliyokuona wewe ikakuona mtu wa ajabu. Unashusha heshima yako mwenyewe na kwa jamii yako mwenyewe. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu hata kidogo. Katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 20 inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki hata kidogo. Watu wengi hudhani wakikasirika sana wanatetea haki. Ukweli ni huu: hasira nyingi huleta majuto, si haki. Hata kama ulikuwa sahihi kwenye hoja, njia uliyoitumia inaweza kufanya ukweli wako ukakataliwa. Ndio, upole ni nguvu, si udhaifu. Ndio maana hapa katikati, mimi katika dhoruba zangu zote hujawahi kuona mimi napambana, hujawahi kuona mimi napigana vita. Upole ni nguvu na sio udhaifu. Biblia inasema katika Methali 11, Methali 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema jibu la upole hugeuza hasira. Kuna nguvu kubwa sana kwenye kujizuia. Si kila anayepaza sauti ana nguvu, wengine wanashindwa kujitawala. Mtu mwenye hekima hachochei moto, hachochei moto. Hata akiumizwa hachochei vita. Hujua muda wa kunyamaza na muda wa kusema. Ulimi ni kipimo cha kiroho. Nisikilize vizuri. Biblia inasema katika Yakobo 1 mstari wa 26, maandiko matakatifu yanasema asiyezuia ulimi wake dini yake ni bure. Na mimi nasema hivi, wote mnaokuwa watumishi mmeokoka na bado mnatukana na kusema maneno mabaya, kama mzuii ulimi wenu, ndimi zenu, dini zenu ni bure, ndimi zenu ni bure, dini zenu ni bure, imani zenu ni bure, wokovu wenu ni bure. Hakuna Roho Mtakatifu anaweza kukaa mahala hapo. Ndio, nisikilize vizuri, hapo ndipo wengi wanaanguka. Unaweza kuomba sana, kuhubiri sana, kuonekana wa kiroho, lakini kama ulimi wako hauko chini ya utawala, Biblia inasema wazi, hapo bado kuna kazi kubwa ya kukua kiroho. Katika hitimisho, hasira ipo, ni ya kibinadamu, lakini usiruhusu hasira ikutawale. Usitumie maneno ya kuharibu kwa sababu ya hasira za muda. Jifunze kukaa kimya pale ambapo maneno yako yatakuwa sumu. Kumbuka, maneno yanaweza kujenga maisha au kuteketeza maisha yako. Rafiki yangu, kama ulimi wako umekuwa chanzo cha maumivu, badilika sasa. Kama umekwisha kumuumiza mtu, omba msamaha. Anza kuomba Mungu akupe hekima ya kujizuia na kuongea kwa upole. Rafiki zangu, na ndiyo maana katika vita zangu zote Mungu huonekana ni mshindi. Nakubali kuzuia hasira yangu. Sio kwamba mimi ni dhaifu, mimi sio dhaifu, mimi ni package iliyokamilika. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tusitumie ndimi zetu kubomoa huduma zetu tulizopewa. Mzee Ananja, kama kuna mahala umegundua kosa, basi chukua nafasi hii ya kuomba msamaha. Nitumie nafasi hii kusema Mungu akubariki, ambaye umejifunza na kuelewa hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Tujifunze ya kwamba ndani yetu tunapookoka tunakuwa na Roho Mtakatifu. Sisi tunabadilika kwa viumbe vipya, na viumbe vipya maana yake kwamba tunakuwa hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hakai mahala pachafu. Nichukue nafasi kusema Mungu akubariki, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa.